Hello, habari za leo, karibu tena Flosh Kitchen. Leo naletea pishi la chips na kuku, ila kuku nitampika tofauti. Ungana nami ujifunze namna nyingine ya kupika kuku tofauti. Hapa tunampasua kuku wetu kwa ajili ya kumkata vipande vipande. Umeona? Tunamgawa kwanza, kuku anatakiwa unamgawa kwanza katikati namna hiyo. Yes, tunamgawa katikati namna hiyo. Ndio unaanza kukata sasa vipande. So hapa tunamkata kuku wetu vipande. Kisu chako kiwe kikali ili uweze kuenjoy kukata kuku. Kikiwa sio kikali, mpenzi, utasumbuka. So tunakata kuku wetu vipande tunavyohitaji sisi. Wewe unaweza ukakata unavyohitaji. Kwa hiyo kukata kuku ni jinsi wewe tu unavyoona. Vipande vyetu viko tayari sasa. Bakuli langu lipo kwa ajili ya kuchanganyia sasa mchanganyiko wangu. Nimemimina yogurt mils 60, pilipili manga, ajinomoto, ndimu ya unga, yes, kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Hapa kwenye kuweka viungo na kuoga sina haraka, hiyo ni giligilani. Yes, tunaweka na vinegar kidogo, mafuta kidogo kama kijiko kimoja tu, tunaweka na tandoori masala kidogo. Tunachanganya sasa, tunaweka kuku wetu kwenye viungo. Nitaminya minya hapo, yani naminya mtoto wa kike naminya, nihakikishe viungo vinaingia mpaka kwenye mfupa. Nitakoroga vizuri, then sasa nitafunika, nitamweka kwenye friji achill kwa muda wa lisali moja ni vizuri. Kama ukiweza zaidi ya hapo pia ni sawa, lakini lisali moja linatosha. Viungo vinakuwa vinaingia mpaka kwenye mfupa, shoga yangu. Sasa hapa tushaweka kwenye friji, tunaanza na viazi. Viazi vyetu ndio kama hivyo unavyoviona. Tunamenya na hichi kidude. Kama bado unamenya na kisu, ndugu yangu, embu achana na mambo ya kisu. Hii hapa ni faster faster, ni faster faster. Afu kwa ruzo chenyewe buku tu, yani kinauzwa buku tu Kariakoo, sio ukienda wapi buku tu unapata. Cheki ninavyomenya viazi vizuri, cheki cheki, nakwambia we, viazi vangu sasa hapo viko tayari. Kwa mtoto kike naanza kukata chipsi. Nimetaka kuonyesha kukata chipsi kwa kutumia kisu. Sije nikatumia mashine mkasema sisi hatuna mashine, sio natumia kisu. Kwa Mtanzania yoyote jamani, kisu wanacho. Nakata hapa juu upande wote huku ili nataka chipsi zangu zitoke vizuri. Yes. Nakata mwenzangu jamani hapo. Yes. Naona eh? Namna hii ya kukata chips. Chips ukitaka iwe tamu nzuri isinyonye mafuta, basi kata hivi ndogo ndogo. Shoga yangu ya hapo tunamimina. Umeona mtoto wa kike ilivyopendeza, yani inavutia kweli kweli. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hii hapa ni ile kuku yetu ambayo tuliweka lisali zima kwenye fridge. Cheki sasa, cheki ilivyokolea viungo. Kwa hiyo sasa hapa nakoroga. Yes, hapa nakoroga. Hapa nilikuwa nimeshika kamera mwenyewe jamani, mshika kamera alikuwa yuko busy. Kwa hiyo kukoroga ilikuwa ni issue, lakini ndio hivyo tena. Kwa nimebandika kangio changu jikoni, then nitaweka kuku wangu ile niliyomtia viungo. Nitamsambaza vizuri, nikijiridhisha na mfunika. So nitamwacha hivi na moto mdogo. Kwa hapo tunaanza kuandaa saladi yetu shoga yangu, tunaandaa saladi. Hebu sema salad. Umeona kikwaruzo kinavyonisaidia chap chap, yani namenya karoti yangu bila wasiwasi, mtoto wa kike. Namenya karoti yangu kwa raha zangu, situmii kisu mimi kwenye vitu hivi. Hii hapa ndo msaada wangu. Umeona sasa hapa natengeneza karoti kwa inaitwa Julienne style, lakini nyembamba, yes. Yaani hichi jamani, kama hauna hicho karoti jamani, ukakinunue ni kizuri. Umeona eh? Kwa hiyo hapa kwa sababu huo sio ni laini sana, nakata tu na kisu. Jamani hivyo vidole. Haya, nisiseme kitu mie jamani, ngoja tuendelee na kukatakata viungo vyetu. Takata vitunguu vyetu. Yes.
Sasa hapa ninakata ile ganda ya nani ya kabeji, usio unatupa shogangu, unaiosha vizuri saladi yako inakuwa inavutia, inapendeza, inakuwa na rangi nyingi, inakuwa na pinki, kijani, nyeupe. Ina taradadi kama hivyo hapo, naichanganya kwenye ungo wangu naiacha. Kwa hiyo hii hapa ni kuku yetu tuliobandika jikoni, umeona eh? Bado haijajichuja mafuta. Tunaipika mpaka ijichuje mafuta yote, viungo vyote viingie kwenye kuku. Hatupiki na mafuta mengi. Hii inaita shallow fry. Wanaita shallow fry eh? Kwa wazungu mtanisaidia. Umeona sasa hapo kuku ameshakauka mafuta, sasa amejichuja, sasa anajirosti mpaka akauke kabisa. Kwa hiyo hapa naweka viazi vyangu. Natia na chumvi. Leo sikuwa na mbwembwe nyingi jikoni, nimeweka tu chumvi. Nitaletea mapishi mengine siku nyingine ya chipsi, lakini haya ya leo ndo haya. Chipsi zetu zimekuwa tayari, sasa tunazitoa. Tunaziweka kwenye kichujio kwanza. Umeona eh? Tunaweka kwenye kichujio. Chipsi imeiva vizuri, iko crunchy, yani ukitafuna una enjoy. Nje crunchy, ndani ni laini. So baada ya kumaliza nimemimina mafuta yangu, nimeacha kama yani nusu kijiko tu cha mafuta ya kula, wala si mengi. Sasa hapa tunakoroga, nageuza geuza. Nimetia na chumvi kidogo kidogo tu. So tunageuza geuza, iko tayari. Kwa hiyo hapa sasa chips zimepoa, tunamimina and then tunaanza kupakua. Mm-hmm. Kwa hapo tunapakua chips zetu. Tunapakua chips zetu taratibu. Umeona chips ilivyoiva vizuri, yani imeiva vizuri, imetoka njano. Alafu kiazi kizuri cha chips ni kile cheupe, msipende kuchukua vile vyekundu. Kwa hiyo hapa naweka saladi yangu, cheki saladi ilivyopendeza jamani, jamani. Yani saladi imependeza, imenoga. Yani hapa ni kujinomi tu. Sasa kiko umeona eh? Nataka uangalie kwa utulivu sana. So hapa tunamweka yule kuku wetu, tumempika mpaka amekauka. Umeona hatujapika na mafuta mengi, tumepika mpaka amekauka kabisa. Then tukaweka sasa tomato sauce. Yes, hapo nimeongeza kinyama, nimeona sitashiba. Haya jamani, sahani yetu ndio hiyo imetaradadi, tumeweka na mayonnaise hapo. Kama si mpenzi wa mayonnaise sio lazima kuweka. Sasa kikapu sasa ninakula mwenzangu. Na kimayonnaise na kichovya kuongeza utamu, nakwambia mpaka ushogoni. Kuku wetu ameiva vizuri, viungo vimeingia mpaka na yaani unaona mpaka mfupa yani umebadilika rangi, yani kuku ameiva mwenzangu akaiva, mlaini mtamu. Nakula kwa raha zangu jamani. Karibu sana, kama hujasubscribe naomba subscribe, like, comment na share. Hapo nime.